Hiki niwaambia viongozi wa Yanga, liingilia huku litokee huku, miluzi mingi umpoteza umbwa. Mimi naongea nikiwa mwanachama, nina kadi iliyokuwa hai. Kwa hiyo kipindi hiki ni kigumu kweli kweli. Kocha ondoka, aondoke kwenda wapi? Ogopa matapeli. Kocha ondoke mpaka msimu unakwenda kuisha. Wewe unayesema kocha ondoke, wewe ndio wa kwanza, uwe wa kwanza kuondoka. Kwani kuna mtu alikuita hapo uje ushangilia Yanga? Ukiona mambo magumu, watoto wa Mudi leo wanaruka ruka huko. Angalau watoto la Mudi kweli tumeliacha linabweka kule. Pia limeongoza goli mbili. Mwisho wa siku tunashangaa kwamba itakuwaje? Kocha huyo huyo ndio alofanya siku tumetoka pale Meja Isamuhyo tunashangilia. Kocha huyo huyo tumetoka. Haya, bila kocha siku ile tungekuwa tushatota zile chuma mbili zile. Watu wanaongoza ndani ya dakika 7. Tumetota chuma mbili pale. Kocha huyo amefanya rotation, amekwenda kujiuliza nimekosea wapi. Walivyorudi amerudi kivingine. Tumechomolewa zote. Tumemwacha nani anabweka pale Meja Isamuhyo. Tumewacha watoto wa Mudi anabweka pale. Alafu nawaambia watoto hao wengine watoto wa Mudi ametumwa. Mimi nakwambia nanyi waandishi habari, waambieni kama anasema mwambie atoe kadi ya wanachama. Kocha ondoka, aondoke kwenda wapi? Yupo na mpaka msimu unaisha. Msimu ukisha ndo waanze kulalamika, lakini kipindi hiki sio cha kumwachia kocha. Humu unakutana na watoto wa Mudi, tunacheza timu nne humu.
Kwa hivyo kwa ile performance ambayo wame surprise KMC, mnatarajia yale mashabiki wa Yanga?
Na mimi mwenyewe ndo maana nikiwa kwenye majukwaa kule nimebaki na shangaa hivi hawa watoto hawa mimi namuita mama mwenye nyumba, wangekuwa wanacheza hivi wangekuwa mabonde kuinama kule, kwa sababu mpira unaocheza leo mama mwenye nyumba sijawahi kuuona tangia aanze. Ukiangalia anapopepea kule mabondeni kule unaambiwa yani yupo kama kichwa cha mwendawazimu, kabeba timu zote kwenye kundi kwenye ligi kuu Tanzania bara. Yupo mabonde kuinama, kacheza mpira mkubwa. Angalia kwanza, ukitaka kujua kabisa yuko leo alikuwa kivingine. Angalia golikipa kaokoa michomo mingapi? Kwanza golikipa mwenyewe apewe sifa. Yani yule golikipa leo ilitakiwa isingekuwa Okelo kwa goli lake la Winome na maasisti ya kufa mtu. Yani leo golikipa leo kama tungetoka nyau nyau leo hii man the match angekuwa golikipa. Kaokoa michomo mingapi pale? Vijana wamepambana, magoli yameshindikanika kuingia. Wewe utakafanyaje? Au ulitaka wachezaji watoka wamevunjika pale? Watu wamejituma imeshindikanika. Kaokoa michomo mingapi pale? Yani leo golikipa kajitahidi, yani isingekuwa goli la Okelo tungetoka nyau nyau. Leo hii golikipa KMC mama mwenye nyumba leo ungetoka man the match. Kwa vijana wamepambana, wamepata goli. Bado unapiga piga kelele, kocha ondoke. Kocha tungetoa sare. Tungetoa sare wangelalamikia. Kama goli moja tu. Wewe ukitaka kujua kabisa sare inauma, muulize mtoto wa Mudi juzi kule. Wewe tumepata goli moja, tumekwenda kukutana na mtu aliyojifia. Bado unalalamika unasema kocha, je, tungetoka sare wewe ungelalamika mpaka ufe hapa. Kwa hiyo kuna vitu vingine jamani, nitakuwa muwe mnaangalia. Mtoto wa Mudi tumemwacha kule 2-2 analalamika kule, anaongoza ndani ya dakika 6 goli mbili, watu wamesawazisha zote, tumemwacha analalamika kule. Sasa ukitaka kujue goli moja ni raha hivi ushindi, mwambie muulize mtoto wa Mudi kilichomkuta tarehe 3 nyau nyau kule. Pia kaza kurukulia kule. Kwa hiyo waambieni hao wanaopiga kelele, kama anaona kocha hafai mwambie yeye ndo hafai, mwambie aondoke. Kwanza hana hata kadi ya wanachama. Kocha aondoke kwenda wapi? Yupo, ogopa matapeli wewe.